بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فقد فاز من اتقى. Naam, ndugu zangu watukufu Islam, kila sifa kamilifu ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamsifu, tunamuomba msaada, tunamuomba msamaha, tunamuomba uongofu. Tunajikinga kwake Allah na shari ya nafsi zetu na shari ya baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa vipungufu. Aliongozwa na Allah Jalla wa Ala baada ya kujiwa na uongofu, bila shaka huyo ameongoka, na yule ambaye aliyepotea baada ya kujiwa na uongofu, bila shaka huyo amepotea. Ninashuhudia kuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, Mungu ambaye asiyekuwa na mshirika. Nashuhudia shahada ya pili na kubali kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mja wake na ni mtume wake. Waja wa Allah, maneno mazuri ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uongozi bora ni uongozi aliyokuja nao Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mambo mabaya kila siku ni mambo ya kujianzia. Kila jambo la kujianzia katika dini halina ushahidi katika kitabu Qur'ani, wala halina ushahidi katika suna za Mtume Muhammadi, wala halina ushahidi kwenye mwendendo wa masahaba wafasi wa Mtume Muhammadi. Jambo hilo kila siku huchukuliwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ndiyo sababu kubwa itawachukulia wengi katika ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallama kusukumwa ndani ya moto wa Jahannam. Ninamwomba Allah Jalla waala atukinge mimi na uzushi, atukinge mimi na nyinyi kutokana na uzushi, na atuweke mbali na moto wa Jahannam. Allahumma amin. Waja wa Allah, nakuhusieni kwa mara ya kwanza bila kuisahau nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufata amri zake na kujiweka mbali na makatazo yake. Na wala hawajapata waja wa Mungu wema kuhusiana jambo lililokuwa bora kabisa kuliko jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila siku mfahamu ya kwamba watakaofaulu ni wale ambao wataondoka duniani hali ya kuwa wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu watukufu wa Islam, tuko katika mwezi wa Shawali, mwezi wa 10 wa Kiislamu, ikiwa ni tariki 3 kwa siku ya leo, na Ramadhani imetuaga. Ndugu zangu, ni mengi tumeyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Tufanye nini ndugu zangu ili tubakie na msimamo ambao tuliokuwa nao ndani ya mwezi wa Ramadhani? Naam, ndugu zangu watukufu wa Islam, ukisoma Qur'ani mja wa Allah kwa makini kabisa, ukisoma Qur'ani kwa mazingatio, utakutana na neno la Kiarabu katika Qur'ani linaloitwa athubutu au ithbatun. Naam, ndugu zangu watukufu Islam, neno hili ni katika lugha ya Kiarabu na maana yake ni kwamba al-istimrar fil amri. Maana yake ndugu zangu watukufu Islam ni mtu kuingia katika jambo alafu ukaendelea kuwa nalo hilo jambo kila siku, wal istiqrar, na mtu kutulia katika jambo hilo ambalo ulilokuwa unalifanya. Naam, ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa muda mrefu kakaa hapo, wadawamu fihi wa baqa'u, na kudumu ndugu zangu kwa hilo jambo kwa muda uliokuwa mrefu, na baada ya hapo ukawa jambo hilo uko nalo ukabakia nalo kwa muda mrefu. Naam, ndugu zangu, neno thabati.
Wanazuoni wanatueleza ya kwamba neno hili, ndugu zangu watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Jalla waala amelitumia sana katika suala la dini. Wanasema wanazuoni ya kwamba athabatu fi dini huwa alistiqraru fi tariqi alhidayah, ya kwamba neno thabati katika dini ni kuendelea kubaki katika njia ya uongofu, katika njia ya uongofu, walmudawamatun ala khairi, na kudumu Waislamu katika kufanya mambo ya kheri. Neno hili ndugu zangu limetajwa katika Qur'ani zaidi ya mara 11. Na ndugu zangu watukufu Waislamu, thabati, kubakia katika dini, kubakia na msimamo katika dini, kuyafanya yaliyokuwa mazuri katika dini. Ndugu zangu watukufu Islam, anatueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 250 ndani ya kitabu cha Allah Jalla wa Ala, anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walamma barazu lijalut wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirina. Naam, waja wa Allah, na walipotaka kupambana na Jaluti na majeshi yake, hawa walikuwa ni watu wema. Walisema watu wa Taluti kumwambia Mola wao baada ya kuona vita ni kali, hakuna kushinda isipokuwa paka tuyarejeshe mambo kwa Mola wetu. Waliinua mikono wakamwambia, ewe Mola wetu, tumiminie subira, bila subira hatutadumu katika jambo, bila subira hakuna utii. Ndugu zangu, tumiminie subira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uithibitishe miguu yetu. Hawa ni watu wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aithibitishe miguu yao na utusaidie na utunusuru kutokana na watu makafiri. Na muwaja wa Allah, Mwenyezi Mungu Jalla wa Allah katika aya hii ametaja aqdamu, ndugu zangu, yani nyayo za miguu. Maana ya miguu ndugu zangu, lakini miguu haiwezi kudumu wala kuwa sawa kama roho zitakuwa zimeanguka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba azidishe roho zetu. Tunamwomba Allah Jalla wa Ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidumishe roho zetu, aziimarishe roho zetu, zibaki katika kutenda mambo ya kheri, zibaki katika uongofu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ametuletea ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu akasema tena, ndugu zangu watukufu wa Islam, katika kitabu chake Qur'ani kisichokuwa na shaka, akihadisia ndugu zangu ndani ya suratu Al-Imrani, akizungumzia kuhusu majeshi katika majeshi ya Kiislamu, Allah anasema walipokuwa katika vita, wama kana qaulahum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirina. Na haikuwa kauli yao hao watu wa Mungu, na haikuwa kauli yao hao Waislamu, isipokuwa kauli yao katika vita ilikuwa walisema, ewe Mola wetu, ewe Mola wetu tusamehe madhambi zetu, ewe Mola wetu tusamehe madhambi zetu na kuchupa kwetu mipaka katika mambo yetu, na uithibitishe miguu yetu. Kwa maana ya roho, ndugu zangu watukufu wa Islamu, ya kwamba miguu haiwezi kuwa sawa kama roho itakuwa imeanguka. Kwa hiyo athibitishe roho zetu, atusaidie na watu hawa makafiri. Kisha Allah Jalla waala akaendelea kusema katika Suratul Hudi aya ya 120, anamwambia mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, wa qul nakussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka. Huyu ni Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Na yote haya tunayokuambia ewe Muhammadi, na yote haya tunayokusumulia ewe Muhammadi kuhusu mitume waliopata mitihani mikubwa mikubwa na wakawa ni wenye kushinda. Lengo la kukuambia haya ni ili upate kuwa imara katika roho yako, uikae sawa katika dini yako. Ndiyo lengo la Allah Jalla waala kumwambia Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama ili aikae sawa, awe na msimamo. Na Mwenyezi Mungu Jalla waala atujalie roho zetu zibaki katika matendo mazuri baada ya Ramadhani kuondoka. Na ndugu zangu watukufu Islam, atujalie Allah Jalla waala Kumtii na wala tusimuasi hata katika sehemu moja. Na muwaja Allah, wala tusiwezi kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja wetu ndugu zangu alipambana katika kufanya mambo mazuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka tukafikia daraja za wacha Mungu ambao ndiyo lengo na maksudio, la'allakum tattakun. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usikubali kubadilika mja wa Allah baada ya Ramadhani kuondoka. Usikubali kubadilika, usikubali kubadilika ukatoka katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baada ya hapo ndugu yangu, wala usikubali kujisifu ya kwamba ulioyafanya. Bila shaka ndugu yangu, jitizame ya kwamba labda hujafanya kitu ili uweze kufanya. Usijisifu kwa kusema mimi ni Muislamu, mimi ni mtu mwema, lakini angalia matendo yako uyaweki katika udhaifu ili upate kufanya. Usijiamini ndugu yangu Muislamu, siku moja usijiamini ndugu zangu Muislamu, siku moja mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama aliwaambia masahaba zake jambo ambalo kila mmoja wetu anatakiwa alichukue, awe nalo, aishi nalo. Ndugu zangu, hadithi anaripoti Anasi ibn Malik radhiyallahu anhu arda, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani za Allah ziwe juu lake alisema. Alisema nini Mustafa Muhammadi? La alayka an ta'jabu bi ahadin hatta tanzuru bima yuhtamu lahu. Huyu ni Mustafa Muhammadi anasema ya kwamba asikushangazeni yoyote, asikushangazeni yoyote mkapata na mshangao mkubwa kwa mtu kufanya kheri zilizokuwa nyingi au kufanya shari zilizokuwa nyingi mpaka mtazame mwisho. Na huko ndio Allah analenga ndugu zangu watukufu Islam. Sio matendo tumeyafanya mengi katika mwezi wa Ramadhani, lakini yanaangaliwa kule mwisho ambapo utafika. Wewe ulifika namna gani? Ulimaliza vipi ndugu zangu? Kisha Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama akaendelea kusema ya kwamba fa innal amila ya'malu zamana min umrihi, ya'malu zamana min umrihi au burhatan min dahari. Anasema ya kwamba hakika mfanyaji wa jambo anaweza mtu akafanya jambo, ndugu zangu, akafanya jambo kwa muda mrefu wa umri wake au muda mrefu sana katika umri wake wa maisha yake yote. Subhanallah, biamalin salihi, akafanya matendo mazuri, matendo ya kheri, matendo yenye kupendeza. La umata alaihi la dakhala aljanna, laiti huyo mtu angelikufa kwa huyo wakati anafanya matendo mazuri, bila shaka angeingia katika pepo yake Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Thumma, kisha akasema mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, thumma yatahawalu, kisha anaweza ndugu zangu mwanadamu kubadilika na akageuka huyo mwanadamu na akageuka huyo mwanadamu, fayamalu amala sayyi'a fadakhala an-nara. Allahu akbar. Ndugu zangu watukufu Islam, mwanadamu anaweza akageuka kwa wakati wowote na akafanya matendo ya dhambi na akafanya mambo mabaya akajikuta ameingia katika moto. Adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Allah tukinge na moto ndugu zangu watukufu Islam. Alafu mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama akaendelea kusema tena, wa innal abda, na hakika mwanadamu anaweza akatumia muda wake mrefu kwa kufanya madhambi, kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndiyo mwanadamu ndugu zangu. Anasema Mtume, lau mata alaihi la dakhala nara, katika kufanya kwake madhambi kwa muda huyo, laiti angelikufa katika muda huyo, mwanadamu angeingia motoni. Subhanallah, ndugu zangu watukufu Islam. Thumma yatahawalu, kisha anaweza mwanadamu akabadilika akageuka, Amalu amala saliha fadakhala aljanna. Mwanadamu anaweza akageuka ndugu zangu kwa wakati wowote akayafanya matendo mazuri akaingia peponi. Na muwaja wa Allah, hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatufundisha ndugu zangu, tusijiamini hivyo ulivyo. Usijiamini ndugu yangu ya kusema ya kwamba mimi ni mcha Mungu, mimi ni mtu wa peponi. Usijiweki sehemu hiyo ndugu zangu, hapana wallahi. Na wala usimdharau mwingine ambaye unamuona amezama katika maasi ukasema mtu wa dhambi ni mtu wa motoni. Kama ndugu zangu tunavyoona vijana wa kileo wanawatoa watu katika dini na wanawaingiza katika dini. Subhanallah, utasema ya kwamba wao ndio waliwatolesha shahada, wao ndio waliwapa shahada. Hili jambo ndugu zangu halijuzu katika Uislamu. Wewe mwenyewe haujui mwisho wako utakuwa vipi, paka umwambie ndugu yako ni mtu wa motoni, paka umwambie ndugu yako ni mtu mbaya. Inachoangaliwa ni mwisho wake, ataumaliza vipi? Ndugu zangu, mwisho wako wewe haujui. Ndiyo maana mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama anatuomba, mtume wetu anatuhimiza tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe thabati, atupe msimamo katika dini yake. Baada ya Ramadhani kuondoka, watu wasimame vizuri katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu watukufu wa Islam, tunatakiwa tuyafanye nini ili tubakie katika msimamo wa dini ambao anaupenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tubakie katika msimamo wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wanatuambia kuna njia nyingi ndugu zangu za mtu kubakia katika msimamo mzuri baada ya Ramadhani, lakini sisi ndugu zangu tuchukue haya mawili ndugu zangu, yatatusaidia katika maisha yetu. Ama jambo la kwanza, waja wa Allah, hifdhullah, hifdhullah, kumuhifadhi Mwenyezi Mungu ndugu yangu popote utakapokuwa, kuwa na Allah Jalla waala. Hifadhi sheria ya Mungu ndugu yangu, muogope Mungu haithuma kunta, muogope Mungu popote ulipokuwa. Waatibiu sayyi'ata alhasanata tamhuha, ukitereza kulifanya kosa harakisha kuyafanya mazuri. Bila shaka innal hasanati yudhhibna sayyiati, asili ya madhuri yanavuta mazambi. Dhalika dhikru lidhakirina, huyo ni ukumbusho kwa wenye kukumbuka. Na ndugu zangu watukufu Islam, siku moja mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama amempanda punda na nyuma yake kambeba Ibn Abbas, mfasiri wa Qur'ani. Ndugu zangu, akiwa kijana mdogo, mtume akageuka anamuita, ya ghulami, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, sikiliza kijana, mimi nataka kufundisha maneno ambayo maneno hayo yatakufanya wewe uwe na msimamo katika dini yako, uwe na mwenendo mzuri katika dini yako. Anamwambia nataka kukufundisha maneno ambayo ukiyashika bila shaka utakuwa umesimama vizuri katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anamwambia jambo la kwanza, ihfadhullaha yahfadhuka, Muislamu hifadhi sheria za Allah, bila shaka na Allah atakuhifadhi na mambo mengi ya dunia. Ndugu zangu, muhifadhini Mwenyezi Mungu, chungeni mipaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni Ibn Abbas, mtoto mdogo, anaambiwa ukitaka kuikaa vizuri katika dini, hifadhi sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu, akasema tena mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, ihfadhullaha tajidehu tujahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipatwa na shida, ukipatwa na matatizo, utamkuta mbele yako Allah Jalla waala yuko pamoja na wewe kwa ajili ya kukusaidia. Na ndugu zangu watukufu Islam, hayo ni maneno amefundishwa Ibn Abbas na mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Tubakie ndugu zangu katika msimamo anaupenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tupate thabati kutoka kwa Allah Jalla waala. Tudumu katika mazuri tuliyofanya katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu yangu, usikubali ubadilike baada ya Ramadhani kuondoka, fanyeni mambo yaliyokuwa mazuri. Akaorodhesha shekhe baadhi ya mambo ambayo tukiyafanya ndugu zangu tutakuwa tumesalimika na Adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema jambo la kwanza, ihfadhullaha fi badanika, ndugu yangu Muislamu, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hifadhi mwili wako kutokana na mambo ambayo hayataki Mwenyezi Mungu kuweza kuyaona kwako. Hifadhi ndugu yangu, hakikisha chakula chako unakula chakula cha halali ndugu yangu, ili maombi yako yapate kupanda, ili Mungu apate kukusikia. Ni roho ndugu zangu, inna Allaha la yanzuru ila aswarakum wala ajsamikum walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum. Tambueni ya kwamba Allah anaangalia roho zenu. Ikiwa ndiyo moyo unagawa damu, unagawa maji, chakula kinakwenda kinapitwa hapo, kinasagwa ndugu zangu, kinaweka uchafu kama ni kibaya na kinasafisha kama ni kizuri. Mungu anaangalia kwenye roho zenu mnatenda nini. Mungu anaangalia kwenye matendo yenu mnayafanya kwa ajili gani. Hifadhi mwili wako ndugu yangu Muislamu, hifadhi mwili wako kutokana na amri zake Allah Jalla waala. Hifadhi tumbo lako lisiingie chakula cha haramu baada ya mwezi wa Ramadhani kuondoka. Akasema jambo la pili, ihfadhullaha fi malika, ewe tajiri, ewe Muislamu unayetafuta mali, tafuta mali katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala usitafuti mali ya haramu, kesho itaenda kuangamiza ndugu zangu. Mali inatokana katika njia nyingi, kwa hiyo itafute katika njia ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema tena, ihfadhullaha fi auladika, ndugu yangu Muislamu, hifadhi Mwenyezi Mungu, muhifadhi Allah Jalla wa Ala katika malezi ya watoto zako. Unawalea ili wawe wakina nani? Unawalea ili watokee watu gani? Ndugu zangu watukufu Waislamu, kati yetu kuna wale ambao wanafuga watoto, hautapata kitu na kesho akhera utakuwa na hasara. Na kati yetu kuna wale wanalea watoto, hawa ndio watakaofaulu. Kumlea mtoto ndugu zangu ni kumlea katika maisha ya dini, kama tulivyoona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anamwambia Ibn Abbas, muhifadhi Mwenyezi Mungu. Sasa sisi wengi miongoni mwetu hatuwalei watoto, bali tunawafuga watoto, tunawapa kula na kunywa. Maamrisho ya Mungu hakuna makatazo wala maamrisho yake. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, muogope Allah. Hifadhi sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwalea watoto zako, utapata nusra mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama jambo lingine akasema, ihfadhullaha fi ukhwa bi akhlaqin hasana. Ndugu zangu watukufu Waislamu, muhifadhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuishi na ndugu zako Waislamu kwa tabia iliyokuwa njema. Ndugu zangu, hakuna nafasi mtume amesifiwa na Allah katika ibada wala nini, lakini Allah kaonesha tabia ndugu zangu, wa innaka la ala khuluqin adhim, ewe Muhammadi una tabia iliyokuwa nzuri, muishi na ndugu zenu kwa tabia njema. Ndugu zangu, baada ya Ramadhani kuondoka, ameulizwa mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, ayyul mu'minuna afdalu, ni muaminifu gani aliyekuwa bora kati ya Waislamu? Akasema mtume wetu Muhammadi ya kwamba ni yule ambaye mwenye tabia nzuri miongoni mwao. Mtu akiwa na tabia nzuri ndugu zangu, ndiyo kaipatia dini. Siku moja mtume anaulizwa, ni nani mwenye dini ya Rasulullah? Anawaambia mwenye dini ni mwenye kuwa na tabia nzuri. Kama Uislamu utatukanwa ni kwa matendo yako, kama Uislamu utakashifiwa ni kwa matendo yako, lakini ukikaa vizuri ukaishi na watu kwa tabia njema, bila shaka Uislamu ndiyo dini nzuri mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu, haya ni maneno ambayo ikiwa mwanadamu atashikamana nayo, bila shaka Mwenyezi Mungu atatupa msimamo, atatubakisha vizuri katika dini yake. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu وبقوله يهتدي المهتدون جل جلاله، فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. Inueni mikono yenu mumombe Mungu msamaha, atakusameheni makosa yenu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد هو وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، فيا عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. Naam, ndugu zangu watukufu Islam, tunamshukuru Allah Jalla waala akiwa ndiyo Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, mwenye nguvu na shani, mlezi wa viumbe vyote. Mwisho mwema ndugu zangu ni kwa watu watakaohifadhi Ramadhani baada ya kuondoka, na hasara ni kwa wale ambao watapelekwa na matamanivu. Nashuhudia Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake. Kwa kazi kubwa iliyoifanya na muomba Allah, peleka sala na amani juu ya mja wako na mtume wako Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na sahaba ze kiram na wote waliojazana msikitini mpaka siku ya malipo mazuri. Allah, tunakuomba utujalie kuwa miongoni mwa hao, Allahumma amin. Na ndugu zangu watukufu Islam, na kuhusieni kwa mara ya pili bila kuisahau nafsi yangu mzungumzaji, tumche Mungu ndugu zangu. Ramadhani imeondoka, tumche Mungu. Ramadhani imeondoka, ituachie ucha Mungu. Waja wema walihusiana hili jambo ndugu zangu, waliokuwa kabla na waliokuwa hivi sasa, wote wamehusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anitaqullah, mumche Mungu. Waislamu, safari imebakia ni fupi, mlipotoka ndiyo mbali na mnapokwenda ni karibu. Ndugu zangu, kila mmoja anaona usiku na mchana yanapatishwa majeneza kupelekwa makaburini, wamekwenda na nini? Ndugu zangu, muhifadhi Allah Jalla waala. Akikuondoa ndani ya mwezi huyu ndugu zangu, yamepangwa mambo ndugu zangu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Huenda mimi na wewe ikawa ndio Ramadhani yetu ya mwisho na tukaelekea kwenye makaburi. Hapo panaishi ni watu wema ndugu zangu, ukipata hasara hautaishi hapo, ni adhabu juu ya adhabu. Waja wa Allah tabaraka wa taala, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba huthibitisha Allah Jalla waala kwa wale ambao walioamini kwa kuwapa kauli thabiti ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa kuwapa kauli thabiti ya kutenda mazuri katika uhai wao, kwa kuwapa kauli thabiti kwa kudumu katika matendo katika maisha yao ya dunia na katika maisha yao ya akhera. Na ndugu zangu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waacha kupotea wale ambao waliodhulumu nafsi zao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya yatakayo. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, muhifadhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hifadhini sheria za Allah ndugu zangu. Tunabembelezana wallahi duniani, lakini akhera hakuna kubembelezana. Hifadhi sheria ndugu yangu. Msikiti ulikuwa unajaa, leo wamekwenda wapi? Idi tumejaa paka wengine wanakosekana ndugu zangu. Subhanallah, man kana yaabudu ramadhana faqida fa inna ramadhana qad dhahaba. Ndugu zangu, aliyekuwa anaabudu Ramadhani, Ramadhani imekwenda. Wa inna Allah wa inna, na hakika yule ambaye ndugu zangu yaabudu Allah fa inna Allah huwa hayyu la yamutu abadan, yule aliyekuwa anajua na muabudu Mungu, Mungu hai hafi milele ndugu zangu, na anatuhesabu usiku na mchana. Ramadhani imechukua watu wao na watu wa Mwenyezi Mungu wamebakia msikitini. Ndugu zangu, Allah anathibitisha kauli hii kwa wale ambao watakaodumu katika maisha yao ya dunia wakimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo hivyo maisha ya akhera Mwenyezi Mungu anawapoteza waliodhulumu nafsi zao na anafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakayo. Kwa hiyo ndugu zangu, mumuhifadhi Mwenyezi Mungu, bila shaka na yeye atakuhifadhini. Ama jambo la pili katika yale ambayo tukishirikiana nayo baada ya Ramadhani kuondoka tutakuwa tumefaulu ndugu zangu, musahabatu salihina, mtu kushirikiana na watu wema, kana wacha Mungu, kana watu wazuri wanaoelekea katika njia ya Allah. Hata Mtume ameambiwa ndugu zangu, alipojiwa na matajiri wakataka waikae pamoja naye ndugu zangu, subhanallah, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhu turidu zinata al hayati dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Huyu ni Mungu ndugu zangu, anamwambia Mtume, ndio tunaambiwa mimi na wewe, iweke nafsi yako pamoja na wale wanamuomba Mungu asubuhi na jioni, na baada ya kuikaa na watu wema, wala ta'du aynaka anhu turidu zinata al hayati dunya, usiinue macho yako kuangalia wale ambao wanataka mapambo ya dunia. Leo kapita na gari hii, kesho kanunua nyumba hii, lakini ucha Mungu hakuna ndugu zangu. Hivi vitu nani alienda navyo? Hivi mlishaona mtu anatolewa hapa anakwenda na nyumba? Subhanallah, anamwambia Mtume, wala ta'du aynaka anhu turidu zinata alhayati dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, na usimtii mtu yoyote utakayemkuta ameghafilisha roho yake, hana utajo, hana Qur'ani, hana dhikri, hana suna, hana ibada, usikae na mtu huyo.
Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu, hao watu kufanya hivyo wamefata matamanivu ya nafsi zao, wakana amruhu furta, na mambo yao yatakuwa ni yenye kufukuzwa mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shirikiana na waja wema, anasema Mtume Muhammadi, la tusahibu illa mu'min, usifanye urafiki isipokuwa na mtu mwenye imani. Ukikosea atakukosoa na ukipatia atakupa hongera. Ishi na watu hao ndugu zangu, mshirikiane katika ibada mpaka wakati wa maisha yenu ndugu zangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya surati Muhammadi akiwasifu waja wema ndugu zangu, yasikilize maneno ya Allah Jalla wala, walladhina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao waliongoka Mwenyezi Mungu huzidisha uongofu juu ya uongofu wao, na baada ya hapo Allah huwapa uchamungu. Ndugu zangu, uchamungu ndio pasipoti ya kuingia peponi. Haingii mtu isipokuwa mcha Mungu. Ameulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mambo gani yatamuingiza mtu peponi? Akasema taqwallah wa husnul halqi, tabia njema na ucha Mungu. Hivi vitu viwili vikiambatana unafunguliwa milango ndugu zangu. Kwa hiyo tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuishi na waja wema, waja wa Allah, tuishi na waja wema ili tupate ucha Mungu, tuwafate hao ndugu zangu. Naam ndugu zangu watukufu Islam, tambueni ya kwamba tuko katika mwezi wa Shawali, mwezi ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alifunga na akaimiza umati wake Muhammad uweze kufunga siku hizo. Akasema mtume wetu, man sama ramadhani thumma atba'ahu bisittati min shawali fakaannama sama dahar kulla. Anasema Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, atakayefunga Ramadhani kisha baada ya Ramadhani akafatisha siku 6 za mwezi wa Shawali, mwezi wa 10, basi mtu huyo ni kama amefunga mwaka mzima. Ewe Allah tujalie tuwe miongoni mwao, Allahumma amin. Ndugu zangu watukufu Islam, Allah tulipe malipo mazuri kwa yale tuliyofunga. Allah tupe msimamo katika dini yake, Allah tupe mwisho mwema katika dini yake. Allah akubali dua zetu tulizoziomba katika msimamo wetu wa ibada ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, bakieni katika msimamo. Ndugu zangu, bakieni katika msimamo. Wallahi ndugu zangu, nyinyi mna umri mdogo, umri mdogo, baina situna wa sabiuna, miaka midogo ndugu zangu. Tulikuwa na vijana tunawasomesha, leo wamekuwa wanaume kama sisi, na sisi tumekuwa na mvi, tunaondoka ndugu zangu. Kila mmoja amuogope Mungu. Wallahi ndugu zangu, Ramadhani inaondoka, mnamkimbia Allah, mtakuwa na hasara ndugu zangu. Mtakwenda kujibu nini mbele yake Mwenyezi Mungu wakati utakaposimama kwenye mahkamatul ilahia amama aljabbar? Allah anakuuliza, ulikuwa unaabudu Ramadhani ama ulikuwa unaniabudu mimi? Mbona uliifuata Ramadhani vizuri? Ibada za sunna mmejaa, lakini faradhi mnaikimbia. Ndugu zangu, mwenye masikio asikie na mwenye akili azingatie. Amri ya Mungu inasema, inna Allaha wa malaikatahu salluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warada Allahumma an arba'ati al-khulafa'i rashidin minhum Abi Bakr Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib وعن ستة المبشرين بالجنة وعنا معهم بكرامك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في الدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منا والأموات يا قضي الحاجات ويا مجيب دعوات. ندعوك يا الله كما أمرتنا فاستجب دعانا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا إله الأولين والآخرين. ندعوك يا ربي كما أمرتنا فاستجب دعانا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اجعل هذا جمع جمعنا مرحوما وتفرقنا هذا من بعده مؤيدا تفرق معصوما برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة Qumu ila salatikum.